Wengine watakwambia Wakristo wana miungu mitatu. Watu wengine watakwambia ni Mungu mmoja amegawanyika katika nafsi tatu. Lakini ukweli yote hayo sio majibu. Hatuna miungu mitatu wala hatuna Mungu mmoja aliyegawanyika katika nafsi tatu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Mungu mmoja anayetenda kazi kwenye ofisi tatu.
Amen.
Tunaye Mungu mmoja anayetenda kazi kwenye ofisi ngapi?
Tatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nikiwa mbele yenu ni pastor, si ndio? Si ndio?
Amina.
Na nikija na kuja kuwahubiria. Kwa mfano sasa sijaoa, kwa mfano ningekuwa na mke ananiita nani? Mimi ananiita mume wake, si ndio? Wakati nyie mnaniita pastor, yeye ananiita nani? Lakini mimi huyu huyu nikienda kwa wazazi wangu wananiita mtoto wangu. Mimi nimekuwa watatu?
Hapana.
Mimi ni yule yule mmoja ambaye nikiwa mbele yako nakuwa pastor, nikiwa kwa mke wangu nakuwa mume, nikiwa kwa wazazi wangu nakuwa mtoto. Ndivyo ilivyo kwa habari ya Mungu. Tunapozungumzia Mungu Baba ni Mungu yule yule. Tunapomzungumzia Mungu Mwana ni Mungu yule yule. Tunapomzungumzia Roho Mtakatifu ni Mungu yule yule. Tunapomzungumzia Baba alihusika sana katika uumbaji. Tunapomzungumzia Mungu Mwana amehusika sana katika ukombozi. Tunapomzungumzia Roho Mtakatifu ni msaidizi ambaye anakuja kuwasaidia watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu Baba aliumba mbingu na nchi, akaweka kitu kila kitu. Mwanadamu alipoasi, Mungu huyo huyo akatengeneza njia ya kumwokoa huyu mwanadamu. Ikabidi avae mwili. Alipovaa mwili akaja akazaliwa na mwanamke. Alipokuja akazaliwa na mwanamke akawa Mungu Mwana. Tukamuita Mungu Mwana Yesu Kristo. Ni Mungu aliyevaa mwili amekuja kutukomboa sisi wale wale. Ndio maana uone Yesu Kristo akiwepo duniani, Roho Mtakatifu akiwepo. Yesu Kristo amekuja duniani, Roho Mtakatifu alikuwa yuko juu yake tu. Agano la Kale alikuwa anajua habari za Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu alikuwa ishi ndani ya watu. Alikuwa anakuja na kuondoka. Yesu Kristo anapoondoka, anawaambia atakuja msaidizi mwenye kufanana na mimi, mwenye tabia kama zangu, ambaye atawasaidia, naye ni Roho Mtakatifu.